Spika.
Mheshimiwa Mwita Waitara.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 76, mapema leo Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anajibu maswali na hasa swali Mheshimiwa Lucy Mayenga alipokuwa anazungumza namna ambavyo biashara inafanyika na hasa watu kutoka nje. Mheshimiwa Spika, mimi ni mbunge wa Tarime vijijini. Eneo langu limeathirika sana na kadhia hii ambayo Mheshimiwa mbunge ameizungumza hapa. Sasa hivi wananchi wangu wakilima viazi, wale wenzetu wa Kenya wanaenda mpaka vijijini kwenye vitongoji kuchimba kwenye mashamba. Ndizi zinakatwa hata kabla ya kukamilika. Wakina mama pale Sirari na masoko mengine walikuwa wameweka vibanda vyao wanauza mchele. Leo wale watu wanafuata mchele. Kwa hiyo kina mama wamefunga maduka yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwamba katika jambo hili kwa kweli watoto wameathirika sana. Tunapenda wageni, lakini muhimu Mheshimiwa Waziri Mkuu na serikali kwa ujumla wakatoa mwongozo kwamba ni biashara gani ambayo wageni wanaweza kufanya na wananchi wa kawaida wafanye biashara gani ili wasiathirike. Tuna wakati mgumu sana katika Tarime na mkoa wa Mara na maeneo mengine jirani. Kwa hiyo niombe mwongozo wangu Mheshimiwa Spika, jambo hili Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa maelezo, lakini kwa namna ilivyo Tarime leo hali ni mbaya kweli kweli na wananchi wanalalamika sana. Tumewahamasisha wananchi walime hata maavocado yale yanachumwa ikiwa hata madogo kabisa kwenye mashamba yao na kwenda kuyafundika. Kwa hiyo hatunufaiki na biashara ile. Naomba mwongozo wangu Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwita Waitara, ni jambo gani hapo unataka litolewe mwongozo na kiti?
Mheshimiwa Spika, nachoomba hapa ni kwamba pamoja na maelezo mazuri ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, huo mwongozo unasema utaratibu wa kufanya biashara watu wa nje ya nchi kuingia na kufanya biashara mbalimbali katika maeneo yote, hauna mwongozo huo, wananchi hawajui. Hata kwenye vitu vijiji hawana mwongozo, hawana sheria. Kwa hiyo utolewe utaratibu wa kiserikali kwamba wananchi waambiwe kama ni mazao ya biashara yapi ambayo wanaweza kufanya wageni na vibali vinapewa magani ili wao waweze kunufaika katika biashara ile.
Waheshimiwa wabunge, kabla sijajibu mwongozo 28 wa Mheshimiwa Justin Lazaro Nyamoga ambao ni makatibu kata na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya ya Kilolo mkoa wa Iringa. Karibuni sana. Karibuni sana. Mheshimiwa wabunge, amesimama hapa Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara akitaka nitoe mwongozo juu ya jambo ambalo limetokea hapa bungeni ambalo ameuliza swali Mheshimiwa Lucy Mayenga na likajibiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa maelezo aliyotoa Mheshimiwa mbunge, kwa sababu sote tumeyasikia, sitayarejea hayo, lakini anataka kujua kama jambo hilo alilolisema linaruhusiwa ama haliruhusiwi. Na mwongozo huwa unaombwa kwa jambo lililotokea hapa ndani, sio lililotokea nje ya hapa. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu alichojibu kinaruhusiwa. Kwa mujibu wa kanuni, kwa kanuni zetu, majibu aliyoyatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa swali alilokuwa ameulizwa na Mheshimiwa Lucy Mayenga yanaruhusiwa. Kwa hiyo ndio mwongozo wangu.